Na rubani kwa ajili ya kusambaza dawa muhimu za binadamu kwenye vituo vya afya vya umma vilivyopo katika maeneo yenye changamoto ya kufikika kwa urahisi. Maoni yako hayo yatasomwa baada ya taarifa yetu ya habari saa 1 usiku wa leo. Tunaanza na habari za kitaifa. Watu 7 wamefariki dunia na wengine 38 kujeruhiwa katika ajali ya basi lililokuwa likitokea Mwaya wilaya ya Ulanga kuelekea Morogoro mjini, ajali ambayo imetokea hapo jana. Taarifa ya Jimmy Mengele inaripoti zaidi.
Ajali hiyo imetokea katika eneo la mlima Ndololo baada ya basi la kampuni ya Mfundo kupoteza mwelekeo na kutumbukia bondeni wakati linapanda mlima huo baada ya kukwepa kugongana uso kwa uso na fuso la mzigo lililokuwa linatokea Morogoro mjini linakwenda Mwaya.
Ajali ilipotokea, si kipindi tukawa tunatoka Ichilombola tukawa tunaenda Ifakara. Tulifika pale mlima wa Ndololo, kona ya kwanza tukapita vizuri, kona ya pili ile gari ikawa imekosea, ilipokosea ikaenda upande hivi. Sasa kule kwa chini kuna gari nyingine mfuso ikawa inatoka kule chini ikawa inapandisha. Ile mfundo kipindi tulikuwa tunapanda ikawa irudi nyuma nyuma, ikawa imekaa sehemu moja ili ishuke kule mlima. Ikawa ikitaka kushuka pale ile nani fuso ikawa limemgonga mwenzio yule nani mfundo, imegonga mbele.
Sasa nikawa namtafuta sasa mke wangu na mtoto, sababu mtoto nilimkumbatia.
Mimi nishafika.
Mtoto nimemkuta lakini alishafariki sasa.
Aidha, mganga mkuu wa wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro, Dr. Lisasi Abdalla amethibitisha kupokea majeruhi hao na miili ya marehemu.
Tumepata majeruhi 38, miongoni mwao 18 wanaume na 20 ni wanawake. Katika majeruhi hao watoto ni 4. Vile vile tumepata vifo 7.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.